Kwa majina naitwa Simon Peter Odhiambo. Asubuhi ya leo nimeokoka, ninaamini Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Haleluya, Amen.
Amen.
Ninaweza kushukuru Mungu kwa mafundisho ya asubuhi. Nafikiria leo tulikuwa hapa sisi wote, hata wale wa discipleship tulikuwa class, tulikuwa hapa na tukasikia vile Mungu ananena. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa naongea kuhusu kusimama imara. Amen.
Amen.
Standing firm. Na Jumapili iliyopita tuliweza kuzungumziwa na mtumishi wa Mungu sister wetu Esther kuhusu kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua huwezi kutii neno la Mungu kama haujasimama imara. Amen.
Amen.
Unasimama imara ndio unakuja kutii neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Mimi sitaenda mbali sana na hizo ujumbe mbili. Nitazileta pamoja, ile ya last Sunday na ya leo. Bwana yetu Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kusimama imara na kutii neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kwanza unasimama imara, then unatii. Haleluya.
Amen.
Kabla hujasimama imara huwezi ukatii. Yes. Yesu apokee sifa.
Amen.
Unasimama imara ndipo unatii. Tulikuwa tunaimba zamani wimbo ambaye inasema simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tuko na nafasi nzuri ya kuimarisha msimamo yetu kwa hii ngome ya imani ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tuweze kusimama imara tukiwa na ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hii jambo mimi nimeitoa kwa kitabu cha Yoshua. Haleluya. Nikisoma kitabu ya Yoshua inanifundisha ama inaniambia ya kwamba Yoshua alikuwa mdogo wa Musa. Bwana apewe sifa. Musa wakati alikuwa anaongoza wana wa Israeli, Yoshua alikuwa mdogo wake. Haleluya.
Amen.
Ndipo kila mahali Musa alikuwa anakanyaga na kuongoza, Yoshua alikuwa anamfuata. Haleluya. Amen.
Amen.
Na ikafika kiwango ama ikafika mahali Mungu akachukua mtumishi wake Musa. Amen. Kiongozi ameondolewa, amemaliza safari yake. Lakini safari ya wana wa Mungu haijafika kikomo, hawajafika kwenye mahali walikuwa wakienda. Haleluya.
Amen.
Na inabidi lazima kuwe na kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo Mungu akanena na Yoshua kuja kuchukua nafasi ya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yoshua aliambiwa na Mungu aweze kusimama imara. Amen. Nawe mjasiri. Amen. Na asiogope na asitingizike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa maana ile kazi alikuwa anaenda kufanya kuongoza wana wa Israeli ilikuwa ni kazi ngumu. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunaambiwa ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanageuka wanakuwa watu wa vichwa ngumu. Amen. Wakiambiwa hivi hawafanyi, wakiambiwa hivi hawatii. Haleluya. Lakini Jumapili iliyopita tuliambiwa na tukasoma tukagundua ya kwamba kuna watu waliweza kutii amri ya mababu zao. Haleluya. Bwana apewe sifa. Walipozungumziwa na mababu waliweza kutii. Amen. Hata siku ya leo kuna watu ama kuna mtu ametii maagizo ya mababu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama sisi Wajaluo tunasemanga sheria yetu ya Ujaluoni ilitengenezwa kwenye mlima fulani kule Siaya. Amen. Na ukijaribu kufunja hata moja, amen, utakiona na macho yako. Bwana apewe sifa. Lakini kupitia kwa neno la Yesu Kristo, hayo yote ni bure. Amen. Hiyo masheria ya mlimani, Bwana apewe sifa, inakuwa bure mbele ya Yesu, maana yeye ndiyo alisema na akatangaza ya kwamba yote yamekwisha. Iwe ni sheria iliyotengenezwa chini ya maji, juu ya mlima, kwenye tambarare. Bwana apewe sifa. Yote hazina kazi ukiwa umemwamini Kristo Yesu. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akanena na Yoshua aweze kuwa mjasiri na asimame imara. Ya tatu ni kutii maagizo yote ambaye Mungu atakuwa akimpa. Amen. Maana safari ni ndefu. Haleluya. Na anaongoza watu watundu, vichwa gumu. Amen. Leo wakipata chakula ya maana, wakule wasibe, kesho ikose, wanakumbuka kwenye wametoka. Haleluya. Kuna siku moja tukiwa pale kwa discipleship class, mwalimu wetu akakufundisha kuhusu mambo ya kale, vile inakwanga, vile mwokovu anaweza tamani. Amen. Na akazungumza mambo mengi, na mimi nikamwambia mtu anaweza kumbuka na ahisi na afute, mtu kama mimi for example, afute harufu ya busaa. Siucheke kidogo. Na saa hiyo inanuka mnuko mtamu. Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa watu kama hao. Wakati mwingine walikuwa wanakataa kumwamini Mungu. Maji ikikosa wanamlilia Musa, kwa nini ulitutoa kule Misri? Wameogopa na kujifanya wamesahau ya kwamba ni Mungu ndio aliwatoa. Sasa wanageukia Musa, kwa nini ulitutoa kule Misri? Kulikuwa na maji, kulikuwa na chakula kingi, tulikuwa tunashiba, ingawa tulikuwa tunafanya kazi ngumu, but tulikuwa tunashiba. Unafanya kazi ngumu, baada ya kazi unakula nyama, unakunywa maji, unashiba. Lakini huku jangwani mahali umetuleta, hata maji hakuna. Amen. Bwana apewe sifa. Na wakati mambo inakuwa ngumu upande wa Musa, Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa anabeba mzigo ya wana wa Israeli wote, anaenda mbele ya Mungu na kumlilia Mungu. Haleluya! Ili Mungu aweze kutimiza matakwa ya kenye inatakikana kwa wakati fulani. Kama ni maji, si tunasomanga maji ilitoka kwa mwamba, iligongwa tu maji, mfereji ya maji inabubujika tu, inamwagika non-stop. Amen, haleluya. Kwa hivyo leo hii wacha tuzungumzie kuhusu kusimama imara na kutii neno la Mungu zote pamoja. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haya mambo yote ziko na manufaa mingi na hakuna kujuta kwa yule atakayeshika hayo mambo yote. Amen. Haleluya. Tunaenda kusoma katika Yoshua 6. Yoshua 6:1-1 hadi 2 hapo.
Yoshua 6 1 and 2.
Yoshua mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili. Tasoma. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Amen.
Asante sana. Amen. Bwana apewe sifa. Mji wa Yeriko uliweza kufungwa vilivyo. Haleluya. Mji wa Yeriko uliweza kufungwa kabisa. Na kwa sababu gani ilifungwa? Ilifungwa kuzuia wana wa Israeli wasiweze kuingia ndani. Bwana apewe sifa. Inasema ya kwamba hakuna aliyeruhusiwa kuingia ama kutoka. Amen. Inamaanisha Yeriko kulikuwa na kila kitu. Watu walikuwa na kila kitu. Maduka zilikuwa pale ndani, kila kitu ilikuwa huko ndani, mashule na nini, malisho ya mifugo yao ilikuwa huko ndani. Bwana apewe sifa. Kusudi tu mtu yeyote asiweze toka wala kuingia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu akazungumza na Yoshua akamwambiaje? Amepewa mji wa Yeriko yote, ingawa pamoja na mfalme wake aliyeko huko ndani umepewa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asubuhi hii kuna mambo, kuna vitu ambaye tumefungiwa vilivyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu angalia na utafakari ndani ya maisha yako, ni nini inaweza kuwa imefungwa kabisa ili usiweze kuifikia wala kuingia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mji wa Yeriko ukafungwa, lango lake kuu ikafungwa, pengine waliweka nyororo na minyororo na minyororo na vifuli. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine huko kitambo tulikuwa tuna, wakati nilikuwa nimeandikwa na Muhindi, na hao Wahindi wakati wa maombi yao walikuwa wanaendanga saa ingine wiki 2 hawafungui kazi, wameenda tu, lakini yeye anataka uwe pale kwake. Haleluya. So ilifika mwaka ingine huyu Muhindi akapotea. Naweza sema alipotea kwa sababu hakutupatia mshahara na mwezi imeisha. Boss ametoweka, haonekani, hatuna simu, simu haikukwanga wakati huo. Haleluya. Lakini asubuhi tukienda kazini, yeye anapiga simu kwa duka jirani, anaitana mmoja, anadanganya, anatudanganya ya kwamba tukae hapo, anakuja sasa hivi. Haleluya. Na aji siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanaume waliamua, Bwana apewe sifa. Si tunasikianga anakujanga nyumbani, leo tunaenda kumngoja. Haleluya. Wanaume 7 tukashikana, tunaenda kungoja bosi yetu kwake kwa boma. Haleluya. Tulipofika kwake kwa boma South B, tulipata maajabu. Bwana apewe sifa. Geti ilikuwa imefungwa na nyororo, inazungushwa hivi, inafinywa kifuli, inazungushwa tena kifuli nyingine, vifuli kama 6. Bwana apewe sifa. Alafu unajua ni nini? Walinzi wako kule ndani, na kila mlinzi amefungiwa filimbi hapa, lakini hawezi toka nje. Na sisi ambaye tuko nje hatuwezi ingia ndani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yeriko ilikuwa imefungwa kama lile lango la Muhindi. Bwana apewe sifa. Kwa zile siku ambaye alikuwa ameenda, hakuna kutoka na hakuna kuingia. Haleluya. Wanaume wakasema, si tumefika, hatunasikianga anakujanga usiku saa 5 saa 6, tuko hapa.
Ile baridi ilituchapa South B. Tunangojea pesa. Bwana apewe sifa. Hatujakula, hatukula mchana, ndio hii usiku. Bwana apewe sifa. Na kuambia wale walinzi walikuwa wanapika turungi kule ndani, tunapewa kupitia fence. Amen.
Amen.
Na tukalala hapo mpaka asubuhi, tukuona mwili. Lango imefungwa, hauwezi ingia wala kutoka nyuma, kutoka nje haiwezekani. Walinzi wanakaa pale ndani. Najua unga yao wamepangiwa hapo na kila kitu. Amen. Yeriko ilikuwa namna hiyo, lango ikafungwa, ukuta ikajengwa ikawa mrefu zaidi. Bwana apewe sifa, ya kuzuia wa kuingia na kutoka. Haleluya! Naye Mungu ananena na Yoshua, anamwambia ya kwamba hiyo mji, that town, nimekupatia pamoja na mfalme wake. Najua Yoshua anapewa hiyo mji afanyie nini? Aiharibu. Haleluya. Perimeter wall, huwezi kujua ilichukua gharama ya aina gani. Na Yoshua anaambiwa aende aharibu. Amen. Hebu fikiria, ukiambiwa uende uharibu ikulu, umepewa ikulu uharibu. Maana apewe sifa. Mtu anaweza ingia kwenye ukuta ya ikulu bila idhini? Hapana. Bwana apewe sifa. Hapana. Unaweza karibia lile lango bila idhini? Hapana. Haleluya. Naonaga wakiandika na michoro iko ya white na maandishi in capital, await clearance on the white line. Bwana apewe sifa. Ukijaribu kupita hiyo white line, wale majamaa wako pale hawanaki tafadhali. Lakini Yoshua anaambiwa aende, maana amepewa mji yule na mfalme wake. Amen. Aende akaharibu. Ni mji gani kwako ndani ya maisha yako unaweza chukua msimamo, usimame imara na kutii neno la Mungu na kuharibu hicho kitu ambacho imefungwa ndani ya maisha yako? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi leo hii ningekuwa mbali sana. Bwana apewe sifa. Lakini sijui ni miujiza gani ilifanyika. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nimepanga niende nyumbani on Friday. Haleluya. So kuna yule mtu alikuwa anipatie pesa. Amen. Sasa huyu mtu hakupata pesa. Tuesday, wacha tungojee Wednesday. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kufika Thursday hakuna pesa. Amen. But hiyo Thursday nikaambiwa nitakuja kusimama hapo. Amen. Na sasa si nilikuwa naenda nyumbani. Sasa tena kwenda kusimama pale tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema ai, si tuliitwa tufanye kazi. Mungu acha iwe vile umepanga. Haleluya. Sasa mwenye alikuwa anipatie pesa on Friday tulishinda na yeye. Na unajua mimi sina hata shilingi. Na sikuwa nimemwambia sasa siendi kwa sababu on Sunday niko na assignment. Ananiambia tu ikiingia tu hivi nakupatia. Haleluya. Tulishinda hivyo Mpaka jioni. Amen. Akaniambia sasa nisindikize, si umeona haijakuja? Ah, twende. Tukaenda na yeye tukateremuka. Alienda kukopa kuku. Bwana Yesu apewe sifa. Alikopa kuku nikiona na akaenda. Amen. On Saturday jana alinipigia simu, Mungu, akamwambia niko wapi? Ningoje hapo nakuja. Sasa alipata pesa jana, na sasa kwa sababu ile kitu ilikuwa inanipeleka nyumbani, hiyo shughuli ilikuwa ya jana. Sasa huyo mzee alikuwa ameniletea pesa jana, nikamwambia sasa siendi kwa sababu shughuli ilikuwa ni ya leo na tayari imemalizika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Najua aliniambia nini? Sasa shika shilingi 200. Mimi nikachukua na nikaweka kwa mfuko. Haleluya. Haleluya. Mara hiyo hiyo Mungu akafanya miujiza, sasa nikapata pesa yangu. Amen. Nikapata ile yangu ya mkono ile nime. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo simama imara. Simama imara. Bwana apewe sifa. Simama imara na kutii maagizo na sauti ya Mungu. Haleluya. Ndio utakuja kupewa mmiliki ya kitu fulani, utakuja kupewa kenye shetani amemiliki ndani ya maisha yako, utakapokuja kusimama imara kwa neno la Mungu na kumtii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lango ya Yeriko na ukuta ilikuwa inazuia wana wa Israeli kuingia na kutoka. Hata wenyeji hawakuwa wanatoka nje, kama hiyo mfano ya boma ya Muhindi ambaye nimewapatia. Bwana apewe sifa. Huwezi ukatoka nje, na mwenye ako nje unaweza kumwambia tu bye bye. Haleluya. Lakini kulingana na mipangilio ya Mungu, mji wa Yeriko ilikuwa iharibiwe. Amen. Ni Yeriko gani iko katika maishani mwetu tuweze kuharibu siku ya leo? Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame imara na tutii. Amen. Unajua Mungu alikuwa anaambia Yoshua ya kwamba wakati amechukua uongozi ya kuongoza wana wa Israeli, ya kwamba asiweze kuangalia left or right. Amen. Atazame wapi? Mbele. Aangalie mbele. Ingawa wana wa Israeli wako na kelele na vijisababu, alikuwa ameambiwa asiwahi kusikiza wana wa Israeli, ila tu yeye aweze kusikiza sauti ya Mungu. Ni Mungu anasema jambo gani? Leo hii Mungu amenena kuhusu nini? Mungu ameniambia nifanye nini? Bwana apewe sifa. Amen. Mji wa Yeriko ina mambo mengi, ina machafu, ina maovu huko ndani. Haleluya. Kuna anasa ya kila aina mle ndani, ambaye Mungu akitazama kutoka juu mbinguni afurahishi hata naye kidogo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio maana anazungumza na Yoshua, umepewa mji wa Yeriko. Haleluya. Ni nini kinakuzungumzianga ndani ya moyo wako ambayo inaweza fanya uweze kutoka kwa position yako? Vile tu tuliambiwa asubuhi na mwalimu hapa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni nini inaweza fanya mimi niwache huu wokovu? Mimi nikiwacha nafikiria hata siwezi kaa mwezi mmoja. Nitazikwa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Ndio maana Paulo naye anasema ya kwamba hatuwezi epuka tukiwacha wokovu wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii jambo ambaye ulipata, hii wokovu ambaye umepewa bure kupitia kwa neema, unastahili kutazama mbele, unastahili kutazama mbinguni. Haleluya. Amen. Tunastahili kutazama mbele bila kuangalia kando kando. Mambo ya kando kando tulitoka. Haleluya. Halo. Nani angali huko hapa? Nani angali huko kando kando? Sidhani kama iko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunaangalia mbele. Tunaangalia msalabani. Haleluya. Ninaona maandishi ingine katika kitabu ya Kutoka. I think so. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa wamekataa kutii neno la Mungu. Mungu akashuka na ghadhabu yake, alikuwa amewapatia magonjwa. Amen. Kule jangwani nyoka mwitu ikatokea. Haleluya. Ilikuwa inauma tu. Nauma tu, ikikuuma wewe chini, kuuma unazikwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu akatazama akaona watu wake wanakwisha. Amen. Akazungumza na Musa. Musa akatengeneza nyoka ya shaba. Haleluya. Mwigo wa nyoka mwitu ikawekwa, ikainuliwa juu. Amen. Hiyo ni mfano ya Yesu Kristo vile alikuja kuinuliwa juu pale msalabani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na amri ikatolewa, Musa akaambiwa aweze kutangaza kwenye kambi ya kwamba mtu yeyote atakayeumwa na nyoka aweze kuinuka na kuangalia ile nyoka ya shaba. Haleluya. Na yule atakayetazama lile nyoka hata kufa, utaweza kupona. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ninaamini hatukufi. Amen. Lakini lango la Yeriko na ukuta wake tuna uwezo ya kuibomoa. Tuna uwezo ya kuibomoa hizo vifuli na minyororo. Haleluya. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, ikiwa amebeba mamlaka yote kutoka kwa mkono ya Shetani, alikuwa na wafuasi wake. Wafuasi waliweza kutawanyishwa, wakakimbia kila pembe. Bwana apewe sifa. Na serikali iliyokuweko wakati hiyo ikaanza kutafuta wafuasi wa Kristo. Bwana apewe sifa. Ukipatikana unachukuliwa viboko. Bahati yako ikiwa mbaya unauawa kama wakina Stefano, unapigwa mawe hadi kufa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini hakuna yule mmoja hata mmoja aliyejuta. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anajua hawa watu wananiua, wanaua mwili ya damu. Bwana apewe sifa. Lakini roho yangu inaenda wapi? Kule juu mbinguni kusherehekea na Yesu Kristo. Amen. Waliweza kuchukua Petero na kumweka ndani gerezani, korokoroni. Amen. Amewekwa ndani. Anapewa sifa. Akae huko. Na ni msimu, ilikuwa msimu ya Pasaka. Sasa mfalme anasema, nitamtoa baada ya Pasaka. Nitamtoa ndiye asimame kwa hukumu. Ndio tumuhukumu, ndio tumuulize maswali. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba akiwa ndani kule korokoroni, Haleluya. Walioamini kwa Kristo wengine walibaki kule nje wakimuombea. Amen. Walisimama imara, hata kama mmoja wetu amewekwa ndani, amefungwa, Bwana apewe sifa. Lakini lazima sisi ambaye hatujafikiwa, haleluya, wacha tumuombe Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba wako wanalala. Amen. Ilipofika usiku ambapo kesho sasa Petero anapelekwa kotini. Haleluya. Mimi nakumbuka long time ago, early 90s to mid 90s mpaka 2000, kuna jamaa mmoja alikuwa amefungwa Kamiti na President Moi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ile alikuwa anapelekwa kotini. Haleluya.
Amen.
Thika Road ilikuwa inafungwa na ni mtu mmoja. Amen. Thika Road inafungwa. Ukiona vile mfungwa alikuwa anapelekwa kotini Nairobi town, Thika Road imefungwa na magari ya prison, ma-GSU mbele, gari ile imembeba iko katikati ya barabara na imezingirwa na Land Rover, magari kama 50 inasindikiza mtu mmoja. Amen. Mfungwa Petero sasa kesho ndio anapelekwa kotini ili astakiwe. Haleluya. Usiku wa manane, Biblia inasema ya kwamba waumini wengine walikuwa wamejifungia kwa nyumba fulani wakimuombea, naye Mungu akatuma malaika wake mpaka kule gerezani. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Minyororo na vifuli na milango ya gereza ikafunguka tu. Haleluya. Niliposoma Biblia yangu inaniambia ya kwamba aliweza kufungwa na minyororo miguu yake na mikono, lakini malaika alipomfikia alimwamsha, inuka, inuka. Akijaribu kuinuka, vifuli zinaanguka tu, zinafunguka tu. Bwana apewe sifa. Anaambiwa vaa vazi lako. Haleluya, vaa vazi lako, vaa viatu, nifuate. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akiondoka anaona lango la kwanza linafunguka, anafuata yule mtu. Yeye ndani yake anaona ni kama ni ndoto, anaona ni kama anaota. Bwana apewe sifa. Tunaamini vifuli ya maisha yetu zinaweza anguka leo. Amen. Hii mambo ya ufukara ambaye tunaishi naye mwaka nenda. Bwana apewe sifa. Nikizungumza hivyo nasikia uchungu sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Some few weeks ago nilishindwa sasa hii maisha imekuwa haji. Amen. Mke wangu ananipigia simu, mimi niko mgonjwa, siku 3 sijaamuka kitandani, tuma pesa. Na hiyo pesa hakuna, utatuma nini? Amen. Amelala. The following day, msichana yule ako shule saa 3 hivi, naumwa na kichwa, sijalala, tuma pesa. The same same day, ilipofika saa 8, mtoto mwingine, tuma 200, nasikia hivi na hivi. The same same day, kufika saa 3 ya usiku, nimegonjeka na nimeenda kwa kliniki nikaandikiwa madawa ya 500. Sasa hii ufakara tutaishi naye mpaka lini?
Si tuivunje leo. In the name of Jesus. Hii lango ya Yeriko si tuivunje leo. Amen. Hii ukuta ya Yeriko si iporomoke leo. Lakini unajua nini? Haiwezi poromoka kama hujasimama imara. Haiwezi ikaporomoka kama hujatii Mungu. Wachana na zile za mababu, hizo zimeshindwa, hizo ziliisha nguvu, nguvu yao zilinyang'anywa, walinyang'anywa nguvu yao na Kristo pale msalabani. Haleluya, haleluya. Hii ukuta, eh? Hii lango ya Yeriko, tutakapofika saa ya kuomba, nataka utafakari ndani ya maisha yako. Mimi nimeonelea, mimi nimeonelea hii ufakara, hapana, tunawachana naye. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si Mungu wetu ni mweza yote. Na kwa nini tunaishi na ufakara? Kwa nini tunaishi ndani ya ufakara? Bwana apewe sifa. Haleluya. Mpaka hata tunaogopa kuja kwa kanisa ya Mungu. Kwa sababu gani? Hatuna hata sadaka ya kutupa hapo. Haleluya. Mimi nasemanga mimi ni tajiri, lakini kwa nini ufakara inanizunguka, inaninyemelea nyuma? Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo hii ninakataa ufakara katika jina la Yesu. Leo hii nataka nisimame kwenye nafasi yangu. Haleluya. Nafasi yangu katika kanisani ni nini? Ni kazi gani ninafanyaga kanisani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Nitasimama kwenye hilo nafasi. Yes. Na wewe turudi nyuma kwa kitabu cha hiyo hiyo Yoshua 1:18. Yoshua 1:18. Yoshua 1:18. Hiyo sasa inazungumzia mwenye atakataa kutii. Umepata?
Yoshua 1:18 nasema hivi: kila mtu atakaye iasi amri yako asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hilo tu. Amen.
Bwana apewe sifa. Hiyo sasa ni ile ghadhabu inakuja kwa kutotii neno la Mungu ama maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yoshua alipozungumziwa na Mungu kuhusu uvamizi ya mji wa Yeriko, haleluya, aliweza kwenda kuambia wakuhani wote ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Akawapasa habari akiwaambia ya kwamba Mungu ametupatia mji wa Yeriko. Haleluya. Kwa hivyo tujiandae, kila mtu ajitakaze. Baada ya siku 3 tunaenda kuvamia mji wa Yeriko. Haleluya. Imebaki dakika chache tu. Najua mchungaji atatuongoza kwa hiyo uvamizi ya Yeriko ambayo iko ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Wewe sijui umejiandaa namna gani? Tunaambiwa ya kwamba yule atakayekataa kutii adhabu yake ni kupigwa mawe na kuuawa. Haleluya, haleluya. Hiyo ni ombi ambayo imetoka wapi? Kwa wakuhani wa Mungu, kwa wana wa Israeli. Baada ya Yoshua kuwaambia Nyuma yako, tuko na wewe. Bwana apewe sifa. Na kuanzia dakika hii, yeyote atakayepuuza maagizo yako na ya Mungu, huyo mtu atauawa kwa kupigwa mawe. Amen. Jiandae. Kama mchungaji atakuja hapa kutuelekeza njia na namna ya kuvunja vunja ukuta ya Yeriko. Amen. Unajua huko Yeriko ndani, inside, nimesema kuna mambo mengi. Haleluya. Kuna mambo mengi, kuna tamaa nyingi sana huko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Situvunje hiyo tamaa katika jina la Yesu. Tuvunje tamaa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Baada ya siku 3 kila mtu amejitakasa, tunaenda uvamizi, tunaenda vitani. Bwana apewe sifa. Yoshua anaambiwa mkiingia, kwanza anaambiwa hiyo wall na gate imefungwa vizuri, na sio rahisi kufunguka wala kubomoka. Bwana apewe sifa. Lakini kuna formula. Yoshua aliambiwa baada ya kutakaza wana wa Israeli na wakuhani na wanajeshi wake, watakuwa wanazunguka tu ukuta, watakuwa wanazunguka tu mji. Bwana apewe sifa. Kila siku mzunguko mara moja, mnarudi mnapumzika. Siku ya pili mzunguko mara moja. Haleluya. Najua Mungu anamwambia kabla hawajaenda, na akaagizwa siku ya saba murauke asubuhi na mapema, muizunguke hiyo ukuta mara saba, na mzunguko ya mara ya saba mpige vigelegele, mpige tarumbeta. Bwana apewe sifa. Tarumbeta na vigelegele ilipopigwa, ukuta yote ilianguka chini, mji ikabaki tambarare. Na maagizo ya pili ilikuwa ni kila mwanajeshi ukiingia pale, angalia mbele yako. Bwana apewe sifa. Kenye utapata mbele yako, maliza yote, iwe ni mtoto, mzee, mama, kijana. Haleluya! Wanyama kuanzia kuku hadi punda, uwe yote, uwe yote. Haleluya. Interesting. Katika kikosi ya Yoshua kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na tamaa mingi. Amen. Na tumeambiwa pale kwenye Yoshua 1:18 ya kwamba atakayekataa kutii maagizo ya Mungu, huyo mtu anauawa. Amen. Sasa ukienda kwenye chapter 7 inazungumza kuhusu jamaa mmoja ambaye anaitwa Akan. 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 Kwa kikwetu hiyo inamaanisha kitu fulani. Naona Swita anacheka. Bwana apewe sifa. Akan. Mwanajeshi mmoja anaitwa Akan. Yeye alipoingia pale ndani, si nimewaambia kule ndani ya Yeriko kuna tamaa mingi. Akan aliweza kunaswa na tamaa ya mji ya Yeriko. Haleluya! Alipoona nguo mzuri akasema, oh my God. Bwana apewe sifa. Juzi nilikuwa naambiwa kazini yangu moja alikuwa anauza madawa. Toa madawa wanapeleka kule wanapelekanga. Sasa alirudi siku moja akaenda kufanya shopping, nguo peke yake akanunua ya ngiri 200. Bwana apewe sifa. 200,000 mavazi. Sasa Akan akaingia pale Akaona nguo, hii mimi siharibu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Yoshua aliaoni. Yoshua ako kona ile, yeye ni komanda, ako nyuma. Bwana apewe sifa. Na mimi niko mbele, hii nguo ninaiweka. Haleluya! Alipoona ng'ombe mnono anaiweka kando, hii nitatolea Mungu dhabihu. Na Mungu amesema nini? Kila kitu kiharibiwe. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kila kitu kiharibiwe. Akani naye anachukua anaenda kuweka. Akani kao dekano. Ndio maana ya Akani kwetu. Anachukua anaenda anaweka. Anachukua anaenda anaweka. Na alikuwa na kazi nzito, kwa sababu kuchukua hizi vitu, alianza na fedha, nguo, vitu mzuri mzuri, na kuenda kwa kambi yake na kuzichimbia chini. Kwa sababu gani? Yoshua hamuoni, kuhani ya Mungu hamuoni. Haleluya! Hizi nguo mzuri, watu wangu watakuwa wanavaa. Yoshua naye akaona kweli Yeriko tumemaliza, iko grounded, hakuna kitu, hata paka hakuna. Yes, walipopanga, najua sasa Mungu hajafurahia. Wewe umechukua vitu ambaye hazistahili, umechukua tamaa, umechukua ufisadi, umechukua uongo, ukaweka kwenye sanduku na ukafunga. Nikipata nafasi naweza danganya kidogo, unajua. Yes. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nikipata nafasi naweza danganya kidogo. Nikipata nafasi mchungaji, hii spika naweza ondoa hapa niifiche mahali. Huyo ni Akani. Amechukua na akaziweka. Amezichimbia chini. Kumbe Mungu amemuona. Hey. Dhambi ya mtu mmoja ililetea kikosi nzima ya wana Israeli taabu na shida. Walipoenda kwenye vita mara nyingine walishindwa. Biblia ndio imeandika hivyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wanajeshi kuuawa zaidi, kitu ambaye Yoshua hakuwa ametarajia. Amen. Kwa sababu gani? Alipewa uhakikisho na Mungu ya kwamba niko na wewe. Sasa Mungu akiwa na wewe, mbona wanajeshi wangu wanauawa? Amen. Joshua akabeba mzigo ya wana wa Israeli, akaenda akaelezea wakuhani, kila mmoja, wote walianguka kwa miguuni mwao na kuanza kulilia Mungu. Amen. Amen. Naye Mungu ni Mungu wa ukweli, akamzungumzia, akamuuliza, kwa nini unalia? Kikosi yako haijatii amri yangu. Kuna mwenye amekosea, ndio maana wanajeshi wako wameuawa karibu waishe. Bwana apewe sifa. Akapewa maagizo namna ya kwenda kutafuta upelelezi. Unajua Yoshua ndio yule alitumaga makachero kwenda kupeleleza wapi? Mji wa Kana. Bwana apewe sifa. Bado akapewa tu nafasi ya kurudi kwa kambi ya kuita wanajeshi. Haleluya! Kutafuta ni nani huyu ametuletea shida. Nyumba hadi nyumba, jamii hadi jamii, anatoa mtu moja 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 moja. Ilipotolewa kufika mwisho, Akani mwana wa Karmi. Amen. Oh, wewe ndio umetuletea shida Bwana. Wewe ndio umetuletea shida Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua dhambi ya mtu mmoja inaweza fanya kanisa iangamie.
Amen. Halo, unanisikia? Dhambi ya mtu mmoja inaweza fanya kanisa iangamie. Akani akaweka vitu ambayo zimekataliwa na Mungu. Haleluya. Lakini yeye alipochaguliwa, akaambiwa niambie tu na usinidanganye, na yeye hakuficha. Haleluya, haleluya. Lakini ombi ya wakuhani kwa Yoshua ni kwamba mwenye hata tii amri yako na ya Mungu, huyu mtu ni lazima afanye nini? Auawe. Amen. Yoshua 7:20 tukimalizia. Yoshua 7:20.
Yoshua 7:20. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Amen.
Bwana apewe sifa. Unajua yeye hakukumbuka kusumbua makachero. Alipokuwa suspect akasema ni kweli nimefanya. Nilipokuwa nikipita nikiona nguo mzuri ndio nilikuwa nakuja na ninaweka kando. Nikiona ng'ombe mnono nilikuwa napeleka kwa kambi yangu, kwa hema yangu. Haleluya! Ili niweze kutolea Mungu Baba wetu nini? Dhabihu. Amen. Alikubali. Lakini ghadhabu ni lazima ifanye nini? Kazi. Hey, aliulizwa umeziweka wapi? Akasema ya kwamba ziko kwa hema yangu na zimejisimbia chini, nimezichimbia chini. Ikawa sasa fedha ndiyo nimetangaza pale chini, ndiyo hizi vitu zingine mbele, na nikafunika mzuri, mtu asiweze kuona. Haleluya, haleluya. Amri ikatolewa, hizo vitu zote ziletwe kwa kiwanja. Zilipoletwa kwa kiwanja, Yoshua akaona ni kweli. Tulipokuwa shuleni tulikuwa tunasemanga, ilikuwa ni kama kwaya ya kwamba God's case no appeal. Amen. Sasa Yoshua akasema ya kwamba Akani na jamii yake yote, watoto wake, nini, masemeji, kila kitu, takataka yote na mali yake na kila kitu yote zinaangamizwa. Bwana apewe sifa. Haleluya! Kusimama imara, kutii, lakini usipotii Akan style. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Bwana asifiwe. Wacha tusimame juu. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anataka kusikia. Haleluya. Thank you Lord. Sijui ni nini kimefungiwa katika maisha yako, kama vile Jericho ilikuwa imefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Lakini habari njema ni ya kwamba kupitia kwa uwezo wa Mungu we can possess Jericho. Praise the Lord. Ni nini hiyo imefungiwa katika maisha yako? Ni nini hiyo ambayo haiwezi ukaichukua and it belongs to you, kwa sababu Mungu aliahidi wana wa Israeli, ninawapatia Canaan in totality.
The Lord is well able, lakini tuna mahali petu pa kufanya. Nakupa dakika moja. Sijui neno hilo limekuzungumzia kwa njia gani. Linaweza kuwa limenizungumzia tofauti na vile limekuzungumzia, kwa sababu neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Thank you, Jesus. Tunakushukuru Bwana adhuhuri ya leo kwa sababu ya neno lako Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na neno lako unalifuatilia likatimize kusudi lake katika jina la Yesu. Yawezekana Bwana kuna mtu mmoja tu katika mkutano huu unayezungumzia kupitia kwa neno hilo. Bwana, tunaomba ya kwamba yale mambo ambayo yamefungika katika maisha yetu, Mungu wa utukufu, na yanaweza kuwa ni kama Jericho ambapo Bwana hatuwezi kuyatua kwa sababu Bwana ya mambo mengi ambayo yanatuzunguka. Moja wapo ya mambo hiyo Bwana ni kukosa kutii na kufanya mambo kama vile Akan mwana wa Karmi alivyofanya. Bwana, tunaomba Mungu wetu wa mbingu utusaidie. Bwana, inawezekana ukuta wa Jericho katika maisha yetu ni tamaa. Inawezekana Bwana tumesikia sauti ya adui akitudanganya Bwana wa mbingu, na kwa hivi Bwana hatuwezi inuka na kujishikia mji wa Jericho kama vile Bwana unavyotaka. Asante kwa mazuri yote ambayo yako mbele zetu, umetuwekea wewe mfalme wa amani, that we can possess them, oh God. Thank you because all good things belong to us for godliness in this life, in the name of Jesus. We pray this afternoon, O God, where our blessings have been shut off, O God, by the wall of Jericho, our Father. Oh Lord, we pray that this word is going to break these walls in the mighty name of Jesus, to repossess what belongs to us in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, kwa sababu neno lako Mungu wetu lina nguvu. Oh, thank you, Lord. Your word is like a hammer that breaks the rocks into pieces, oh God. It is like fire, oh God, that burns. And we pray today that this person you are speaking to, oh God, you will come through for them in the mighty name of Jesus. That it could be our businesses, oh God, oh, that has been shut in, oh God, and we no longer see, oh Lord, any benefit from them. We pray, our God, that in the name of Jesus, you are going to break the walls of Jericho. Help us, Lord, in the name of Jesus. Uko pale na neno la Bwana limekuzungumzia na limezungumza hali yako. Oh, haijalishi ni jambo gani ambalo limekuzunguka mpendwa, kama ukuta wa Yeriko, Mungu wetu ana uwezo wa kubomoa hizo kuta katika jina la Yesu. Uko pale na unamwambia Bwana, I am here, Lord, this afternoon to respond to your word. Oh, thank you, Jesus. Inua mkono wako na tutaomba pamoja katika jina la Yesu. Uko hapo na unamwambia Bwana, oh, thank you, Lord, for those hands. Oh, thank you, Jesus. Asante Bwana kwa mikono hiyo ambayo imeinuliwa mbele zako. Wewe unajua yale mambo yanayotuzunguka maishani mwetu. Unajua Bwana, the walls that are surrounding us, and it is not possible for them to come down according to the standards of men. Lakini Bwana, tunaomba ya kwamba wewe kupitia kwa nguvu zako utavunja kuta hizo, na kwa sababu neno lako lina nguvu, tukilichanganya na imani Bwana, linafanya mambo makubwa katika maisha yetu. Twakushukuru kwa Kwa sababu Bwana unaenda kutufungulia milango yote ambayo Bwana ilikuwa ya kuingia katika jiji la Jeriko, tukapata baraka zetu katika jina la Yesu. Bwana, zungumzia biashara hiyo, zungumzia familia hiyo, zungumzia Bwana wa mbingu, hata Bwana wa mbingu, hali zote ambazo zimewakilishwa na mikono iliyoinuliwa katika jina la Yesu. Yaweza kuwa ni hali ya magonjwa. Bwana, asante kwa sababu kupitia kwa mapigo yako Kristo tumepokea uponyaji wetu. Bwana, inawezekana ni hali ya watoto kuwa watundu. Bwana, tunaomba utulivu kwa watoto hao. Pia Bwana, twaomba milango yote ya Jeriko katika mashule yetu, o Bwana wa rehema, utaibomoa katika jina la Yesu, tukapata utulivu kwa watoto wetu, kwa shule zetu katika jina la Yesu. Bwana wa mbingu, hata katika nchi yetu, o mawimbi ya siasa Bwana, tunaomba ukayatulize katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe uliyekuwa pamoja na Yoshua na ukampatia mji wa Jeriko, tunaomba Bwana kama watoto wako, o maeneo ambayo hatukuwa tunafika tukayafike Bwana, kwa sababu unatutangulia katika jina la Yesu. Ni ombi letu ya kwamba roho wa Akani hautaingia katika roho zetu, roho wa tamaa, roho wa kutotii Bwana maagizo yako, ili Bwana yale mambo umetuwekea tukayashike katika jina la Yesu, kwa sababu haya mambo ni urithi wetu kutoka kwako Mungu wa utukufu. Twakushukuru kwa neno lako, twakuinua Bwana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tubariki Bwana, hata tunapoanza wiki ingine Bwana, tunakushukuru tangu mwaka huu ulipoanza Bwana, umetembea nasi Bwana, umetupatia neema Bwana, umetulinda, umetubariki kwa njia tofauti. Twaliinua jina lako Mungu wa utukufu, na hata tunapoanza wiki ingine Bwana, tuko na ujasiri. Wewe ambaye umetubeba utakuwa nasi Bwana. Watoto wetu wanapokuja likizo fupi, wale wako katika shule za mabweni, wabariki Bwana, uwapatie neema ya safari Bwana, wakafikie wazazi wao salama salimini. Asante kwa kuwalinda, asante Bwana kwa kuwatunza, asante kwa sababu yale